Watu waepuke matumizi ya nyama zile za vichochoroni, nyama ambayo huijui imetoka wapi, imepita mikono ipi. Kwa mwisho wa siku tutakuwa salama kwa staili hiyo. Ukifuata ule mlolongo ambao ni sahihi zaidi, kwa mfano kwenye mabucha au kule ambapo kupitia maeneo ya ule uwindaji wa kitalii, unakuta kuna watu ambao wanafanya ukaguzi wa hivi vitoweo kuona kwamba vinafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu na kuwafikia walaji. Sasa unapokuja zoezi kama la ujangili, watu wanaenda wanawinda, watu wanatega mitego, wengine wanatumia sumu, wengine wanafanya tofauti vile. Mwisho wa siku hapa sasa ndo wanakuja yale matumizi ambako yenye kuleta hatari kwa binadamu. Sasa mtu atajikuta anaweza kala mnyama ambaye kumbe hastahili kuliwa, mnyama ambaye ameshakufa, kwa sababu kwa kawaida mnyama ambaye anastahili kuliwa ni yule ambaye amechinjwa, amekutwa mzima, amechinjwa kabisa na amekaguliwa na kitoweo chake kimekwenda kwa binadamu.
Watumiaji wa mazao ya mifugo ni kwamba wahakikishe kwamba wanapata mazao ya mifugo kutoka katika vituo ambavyo vimekubaliwa. Tunazo machinjio, tunayo mabucha ambayo yanauza, na mpaka nyama inapofika buchani, sisi tutakuwa tumehakikisha kwamba vile ambavyo vingeweza kuwa ni madhara kwa binadamu vinakuwa vimeshughulikiwa. Lakini kwa wengine kwa ujumla, tunatoa wito kwamba wanapokutana dalili yoyote ambayo sio ya kawaida, basi watoe taarifa ili kusudi mamlaka zijiridhishe kwamba hicho kilichotokea hakitamzuru binadamu. Na ndio maana ya kuweka hii mifumo kuhakikisha kwamba binadamu anapokuwa katika hali ya kawaida akiwa anataka kujipatia mlo, basi apate mlo ambao uko salama kwa afya yake.
Mfumo wa afya moja tunajaribu kuangalia namna ambavyo wataalamu wataungana kujaribu kuangalia suluhisho la matatizo. Ukiangalia magonjwa mengi yanayowakumba binadamu, asilimia karibia na 70 yanatokana na wanyama. Lakini pia utaangalia kuna matatizo ya kimazingira. Kwa hiyo tunaiangalia hii katika mfumo huo, magonjwa ya binadamu, magonjwa ya wanyama wa kufugwa, magonjwa ya wanyama wa porini, lakini uharibifu wa mazingira. Haya ndo majanga makubwa ndo yaliyoleta na dhana ya afya moja. Sasa wataalamu kutoka SUA wamekuja na mpango ambao unaitwa One Health Detect Tanzania. Huu mfumo unajaribu kuangalia kuunganisha wataalamu katika nyanja hizi zote, kuja na mpango ambao utajaribu kuwawezesha Watanzania kuishi katika maisha ambayo wanakuwa wanaishi katika maisha salama, lakini kuondokana na magonjwa. Huwezi ukazalisha kama kuna magonjwa, huwezi ukapata watu wanakwenda shule kama wanaumwa, huwezi ukapata maendeleo ya nchi kama kuna matatizo ya namna hiyo.
Kati ya asilimia 65 mpaka 75 ya magonjwa ya milipuko kwa binadamu yanaanzia kwa wanyama, na maana ya wanyama kwamba ni wanyama wanaofugwa, lakini pia wanyama pori. Kwa hiyo ndio maana kupitia dhana ya afya moja ni lazima tufanye hili ili tuweze kuwakinga na kuwalinda na wakati mwingine kupunguza madhara makubwa yanayoweza kutokana na milipuko ya magonjwa haya ambayo yanaambukizana kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu au wakati mwingine kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama.